Unavyoona mtazamaji wa Global TV, hii ni kitambaa cheupe tayari yote imeteketea na moto. Hakuna hata kitu ambacho kimetoka hapa. Kama uonavyo mtazamaji wa Global TV, ni ajali mbaya ya moto ambayo imeteketeza kabisa baa ya kitambaa cheupe hapa ni Tabata. Na huku ni nyuma ya baa hii ya kitambaa cheupe. Hakuna kilichotoka kama uonavyo, moto kila eneo. Lakini kama uonavyo mtazamaji wa Global TV, jinsi ambavyo wameendelea kupambana kuuzima moto huu na kufikia hapa.
Jesca Ukumbi, mkurugenzi wa Kitambaa Cheupe. Kwa bahati mbaya leo tumepata accident mida kama ya saa 7:50. Nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu kama kuna moto. Yeah. So that's it.
Na nini ulifanya kama mkurugenzi baada ya kupata hizo taarifa?
Tukapiga simu fire. Walichelewa kuja but baadaye wakaja, sio?
Lakini mpaka sasa kwa maana ya status jinsi ilivyo, si ndio? Mmebaini kitu gani tumeteketea?
Yaani kwa macho ni kila kitu kimeungua. Ni hasara kubwa. But hakuna madhara kwa binadamu, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa scenario jinsi ilivyo, kama mkurugenzi mnapanga kufanya nini? Nini mwelekeo wenu sasa baada ya kuungua?
Tutatoa statement. Sasa hivi ni ghafla ndio kwanza moto umetokea. Kwa hiyo tutatoa statement, official statement ya office.
Labda wewe kama mkurugenzi, ulichoambiwa kama ajali na namna ulivyofika hapo ukapakuta, namna ulivyopokea tukio hili, unaweza kuieleza ilikuwa ni habari mbaya kubwa kiasi gani kwa eneo lako?
Kubwa sana. But me and my team, we are strong. I know Mungu atatuvusha kwenye hili.
Labda vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kukupa taarifa ya awali ya kwamba nini hasa kimeweza kuwa chanzo au walichobaini mpaka sasa?
Bado na tunawategemea wao, zimamoto, polisi kufanya uchunguzi.
Kwa maana taarifa ya wafanyakazi wako wanasema nini?
Labda wewe katika kuwauliza.
Kwa sababu umesema ulikuwa nyumbani.
Bado hatujapata taarifa kwa wafanyakazi walikuwa wachache ni mchana. So kila mtu yuko kwenye shock, we don't know. Tunashukuru tu Mungu kwamba hamna mfanyakazi aliyeumia. Hiyo ndio muhimu sana kwetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.